Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumi ddini, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kuwa sehemu hii na kuongea na wewe ndugu yangu katika imani unayetutizama katika kupitia televisheni yetu ya Afrika katika kitengo cha Kiswahili. Ndugu yangu katika imani, ni fursa kubwa sana kwako wewe kuweza kufaidika hasa katika mambo ambayo muhimu yanayohusu dini yako. Ndugu zangu katika imani, tumeanza kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna, wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake matukufu yaliyotoka katika kinywa tahira, kinywa ambacho ni kisafi, ndugu zangu katika imani, cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulizungumza katika halaka iliyopita juu ya muqaddimat, utangulizi. Tukazungumza maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aliyozungumza wakati alipokuwa akitunga kitabu chake cha Al-Furqanu baina al-Haqqi wal-Butlan. Kitabu muhimu sana ndugu zangu kwa wale ambao wanaweza wakakipata. Ni kitabu ambacho hakuna mwanachuoni yoyote au mwanafunzi talibul ilmi au muislamu ambaye multazim ambaye anaridhika kukikosa kitabu hicho. Kiko katika makatibu mbalimbali. Ni muhimu sana kukipata na kukisoma ili kuweza kufahamu tofauti ya baina ya haki na batil. Tukaizungumza kaida muhimu sana tulioizungumza leo ndugu zangu katika imani. Kabla sijaingia katika mada, pia nakumbusha kwamba aya ya mwisho katika khutbatul haja ambayo Mtume swalla salam alikuwa akizungumza kila anapozungumzia umma wa Kiislamu, umeona, ndio iliyobeba kichwa cha an-nidaatu minas sunna, kwamba wito wa Mtume swalla salam katika maneno yake pale Mwenyezi Mungu anasema waman yuti'illaha wa rasulahu, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika mwanadamu huyo atakuwa amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Fauzan adhima. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hakuridhika kuishia faqad faza kwamba atakuwa amefaulu. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta sifa faqad faza fauzan adhima, atakuwa amefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Sasa ni dhahiri ya kwamba taa ya ukimtii Mwenyezi Mungu peke yake ukaacha kumtii Mtume swalla sallam huwezi kufaulu. Ukimtii Mtume swalla sallam ukaacha kumtii Mwenyezi Mungu huwezi kufaulu. Ni lazima mambo mawili yaende sawa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuumba mtume, akamleta katika dunia, akamfanya ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akamteremshia kitabu ambacho ni Qur'an. Akamteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni Qur'an. Kitabu hicho kina mambo mengi, kina mafunzo mbalimbali, lakini wewe huwezi kufahamu yale mafunzo, huwezi kuyajua kabisa kiundani yale mafunzo mpaka urudi kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Umwangalie Mtume aliishi vipi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya, maana maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio tafsiri ya Qur'an. Masahaba alimuuliza mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Jamani, kwa mama zetu wa Kiislamu, dada zangu, mama zangu, na kuombeni pia mumwangalie huyu Aisha vile alivyoishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tutajua katika halaka zetu zinazokuja nani mama yetu Aisha, kafaidika nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi ni kwamba Aisha anahesabika kuwa ni katika madaktari wakubwa katika tibu nabawi waliokuwa wakifahamu tiba mbalimbali za kisunna. Lakini ukiangalia Aisha alisoma kwa nani? Aisha kaolewa akiwa ni mdogo sana, miaka 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua jitoto kabisa. Na hapa kuna ujumbe kwa wale ambao wanaacha kuwaozesha watoto wao eti kisa mtoto wake ni mdogo, Mtoto wangu bwana under 18 bwana, binti yangu bwana under 18, under 20. Maana wengine mpaka afikishe miaka 25 ndio mwenyewe binti yake akamuozesha, ashazeeka. Sina maana kwamba miaka 25 mwanamke haolewi, la hasha. Mwanamke anaolewa miaka 25, lakini pia mwanamke anaolewa miaka 9. Kwa dhahiri ya hadithi mbalimbali zilizothibiti kuhusiana na swala la Aisha radhiallahu ta'ala anha na Mtume alayhi salatu wassalam.
Na hilo Mwenyezi Mungu pia kalithibitisha katika Qur'ani kwamba mtoto hata kama binti hajaona siku zake za hedhi pia anaolewa. Mungu anasema wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, kisha akasema wallai lam yahidna. Hebu angalia hapo vizuri, wallai lam yahidna. Ewe ndugu yangu katika imani, lazima umakini. Mungu anasema wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale ambao waliokata tamaa pengine miaka 50 miaka 60 tayari tena damu zile za hedhi hazitoki. In irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallai lam yahidna, na wale ambao hawajafikia umri wa kupata zile damu zao za siha, bimaana bado ni wadogo lakini ni wake za watu. Sasa ndugu yangu katika imani, tuiangalie Qur'an na tumwangalie Mtume sasa alitafsiri vipi Qur'an ndani ya matendo yake ya kila siku. Sasa tukirudi kule kwamba Mtume sallallahu baada ya kile kitabu kuletwa kushushwa Qur'an, huwezi kuifahamu wewe Qur'an. Huwezi kuifahamu. Qur'an ina vitu vingi, Qur'an ina siri nyingi, Qur'an ni bahari. Qur'an ni bahari ndugu yangu katika imani. Sasa masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu tabia zake zilikuwa vipi? Aisha anasema kana khulquhu Qur'an. Mtume ilikuwa tabia yake yeye, ukitaka kujua tabia ya Mtume alayhi salatu wassalam, basi soma Qur'an, soma kitabu cha Qur'an. Chukua Qur'an usome. Kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuifariki Qur'ani katika matendo yake, katika maneno yake, mwenendo wake na kila kitu. Kana Qur'ani yamshi ala wajhi al-ard, ilikuwa ni Qur'ani inatembea juu ya ardhi. Sasa kwa nini tusifahamu nidaatu min sunna? Kwa nini tusifahamu kipindi hichi? Kwa sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ni Qur'ani, alitufundisha vipi Qur'ani, tuitabiki vipi katika maisha yetu? Ewe ndugu yangu katika imani, usibanduke kwenye TV yako. Nataka tumwangalie Mtume alitufundisha mambo gani, yeye aliitumia vipi Qur'ani katika matendo yake ya kila siku katika maisha yake, ili iweze kuwa ni darasa kwetu sisi, tuweze kuchukua ibra, mazingatio kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama yetu Aisha, tunamzungumzia mama yetu Aisha, kafaidika mambo mengi sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni ilmu al-fiqh, ilikuwa ni marji mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na hii ni risala kwa wewe mwanadada, dada yangu katika iman, au mama yangu katika imani ambaye umepata bahati ya kuolewa na ustadhi. Kuna wanawake mashallah tabarakallah, Mwenyezi Mungu kawaneemesha, ni wake wameolewa na maustadhi. Shekhe mashallah ana ilmu kubwa, lakini mama yule mwanamke yule, yani anaona ni uvivu mkubwa, ama ni kama vile kujishusha daraja vile, kumwambia mume wake, kumuuliza mume wake hukumu ya hiki maana yake hiki, yani hiki hukumu yake ni vipi, swala hili masala haya hukumu yake ni vipi, ama kukaa akasoma. Hawezi mwanamke, hana time. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli ndugu zangu katika imani ni msiba, kwa sababu ukimwangalia Aisha radhiallahu ta'ala anha, umri wake ulikuwa mdogo sana, lakini amekuwa ni marji katika fiqh, katika wanachuoni wakubwa wa ilmu ya fiqh ni Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mpaka maswahaba alikuwa anakwenda kwake yeye kufanya kutafuta fatwa katika masala. Mama yetu Aisha bahar. Lakini ukiangalia kaolewa ni mdogo, sio kwamba elimu hiyo katoka nayo kwa baba yake Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. La la la. Elimu hiyo kafaidika nayo kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia miongoni mwa maswali Bibi Aisha alikuwa akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza kwamba watu watafufuliwa uratan hufat, watu watafufuliwa siku ya kiyama wakiwa wako uchi, hawana viatu, hawana nguo. Bibi Aisha hajui. Waarabu wanasema shifaul ayyi sual. Umeona, dawa ya asiyejua ni kuuliza. Usione aibu, wewe una matatizo yako mwenyewe, una shida, kuna masala yanakupa tabu huyafahamu, waona aibu kuuliza, eti kama vile ni kama vile unaona umejishusha daraja, umejidhalilisha, yani mimi tena niulize, yani yule nimuulize. Hamna ndugu yangu, katika Uislamu ni kuuliza kitu ambacho haukijui, uliza. Mungu anasema fasalu ahla dhikr.
Ulizeni watu ambao ni watu wa dhikri wenye kufahamu, in kuntum la ta'lamuna, kama hamfahamu, kama hamjui. Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, watu tutafufuliwa tukiwa uchi, ina maana tutakuwa tutizamani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, la ya Aisha, la ya Aisha, hakuna bibi Aisha, sio hivyo. Ewe mke wangu Aisha, watu hawataangaliana. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, siku ya kiyama kila mmoja atakuwa na jambo la kumshughulisha, hakuna mtu atakayekuwa na akili ya kumwangalia mwenzake. Angalia, Aisha anauliza, sio kwamba eti anajua, la, hajui. Anamuuliza mumeo ili aweze kumfafanulia. Tayari Mtume baada ya kumweleza vile, Aisha amefahamu. Shifaul ayyi sual, dawa ya asiyejua ndugu zangu katika imani ni kuuliza. Usione aibu kuuliza. Wanachuoni pia wanasema watu wawili hawawezi kupata elimu. Watu wawili hawawezi kupata elimu hata siku moja. Nazungumza hivyo ili ujiangalie na wewe uko katika hao ama hauko katika hao. Na kama uko nao basi ujue huwezi kupata elimu. Na kama uko nao unatakiwa ujiepushe usiwe nao tena. Anasema almutakabbir, mtu wa kwanza kabisa yule mtu mwenye kiburi, mwenye jeuri mwenyewe, anajiona babake ni bilionea, babake ana pesa mwenyewe, mama yake ndio kama hivyo, familia yake yote imeneemeshwa, Mwenyezi Mungu kawaneemesha, kawapa pengine mali na nini. Manake ndio vitu vikubwa ambavyo mwanadamu huwa analeta kiburi. Mwenyezi Mungu atustiri na atusamehe kama watu watakuwa pengine katika Waislamu kuna wenye sifa kama hizo. Umeona, almutakabbir, mtu ambaye mwenye kujifahari mwenyewe, mwenye ukoo wake pengine ni katika zile koo zenyewe zile matawi ya juu wenyewe wanasema. Mtu kama huyo ndugu zangu katika imani hawezi kusoma hata siku moja, hawezi kupata elimu. Kwa nini hawezi kupata elimu? Anaona kama vile yeye akimuuliza mtu ambaye yani yeye ni wa chini, maskini, fukara, lakini mashallah Mwenyezi Mungu kampa kijielimu mwenyewe, anafahamu machache ambayo yule mtu mwingine hayajui. Anaona kwenda kuuliza ni kama vile atakuwa amejishusha daraja. Basi mtu kama huyo hawezi kupata elimu hata siku moja. Tena akienda shule pia atakuwa ni wa kwanza kugombana na walimu. Piga ngumi mwalimu wako, mwalimu ambaye amekusomesha, anakupa elimu. Maana Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema anatosha yule mwenye kunifundisha herufi moja tu, herufi moja tu, basi mimi kuwa ni mtumwa kwake yeye, akitaka mwenyewe aniuze, akitaka niache huru. Bimaana anakusudia kwamba mwalimu wako wewe anayekusomesha wewe, mwalimu wako basi ana nafasi kubwa sana juu yako. Sasa kuna wanafunzi wengine wanakwenda mwenyewe anampiga, pengine unakuta mwalimu anataka kumwadabisha tu mwanafunzi, bwana fanya hivi hivi, sio hivyo, tayari yule mwanafunzi asharusha ngumi yake mwenyewe. Mwalimu anarudi shule ananundwa hapa, amevimba, shavu liko hivi, jicho lekundu, tatizo nini bwana? Nimegombana na mwanafunzi. Tena katika hii mawqif tena nikumbushe ndugu zangu wazazi ambao subhanallah Mwenyezi Mungu kawapa mtihani, mtoto anapigwa shule na mwalimu, anarudi nyumbani kusema kwa mama yake na baba yake. Baba yake anatoka na pisto, bunduki hapa, anakwenda kwa mwalimu kwenda kumtishia, ukome na mwanafunzi wangu wewe, ukome na mtoto wangu wewe, unajua nilimpata pata vipi, unajua shida nilizopata kumzaa. Sasa kwa ndugu yangu katika imani, ewe mzazi, ewe mama, ewe baba, hiyo sio njia sahihi ya kumtibu mtoto wake ya kumtibu mtoto wako na hilo tatizo, kwa sababu unapofanya hivyo unampa jeuri yule mtoto mwingine, yule mtoto popote atakapokwenda yeye ndio awe rais, yani yeye awe juu alafu mwalimu wake awe chini. Lakini sio taratibu za Kiislamu. Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu anasema kafa, atosha, man allamani harfan wahida, yoyote mwenye kunifundisha herufi moja, an akuna abdan lahu, mimi niwe ni mja kwake yeye, ni mtumwa kwake yeye. Inshaa baani, akipenda niuze, wa inshaa haran, na akitaka mwenyewe aniache huru. Huyo ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa min khulafa ar-rashidina, katika viongozi watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka. Anasema maneno haya, wewe unasemaje?
Ndugu zangu katika imani, hatusemi kwamba walimu wasiwapige wanafunzi, lakini kuna kipindi mwanafunzi anakosea, anatakiwa apewe, aadabishwe, tena adabu ambayo inaonyesha kwamba yeye ni mwanafunzi anatafuta elimu, na sio aje kwako wewe mzazi alafu toke hapo mzazi umefura, nywele zimesimama, macho yamekuwa mekundu, unazungumza huwezi kuzungumza, uenda kugombana na kushikana mashati na mwalimu. Huo ni ukosaji wa adabu ndugu zangu, tuambizane kweli kabisa, maana hakuna kufichana sasa hivi. Jaa alhaqu wa zahaqa albatil, ukweli uko wazi. Hiyo sio tarbia ambayo Uislamu unataka uwe hivyo. Kana mwanafunzi wako kwanza muulize, kwa nini umepigwa? Kwa nini mwalimu anakukemea? Wanafunzi wengine anaingia darasani, yani tangu anaingia mpaka anaondoka hakuna hata chochote alichofaidika nacho. Wengine wanaingia ni kulala, wengine subhanallah wanafanya mambo mbalimbali tunayaona kwa wanafunzi wenzetu. Sasa mtoto anakuja kwako tena anakuja nalia tena vilio vyenyewe vya uongo, mwalimu kanichapa. Mwenyewe tayari ushachukua panga lako na kisu umeweka, huyo waenda kwa mwalimu. Tena wanawake wengine, wazazi wengine wa kike, anatoka hapo mama wa Kiislamu, nywele timtimu, hamna hata hijab, anakwenda ananyanyua sauti mbele za walimu. Na mkome uchungu wa mzazi, sijui uchungu wa mwana na ujua mzazi ndio, lakini kwa nini usingemfundisha mwenyewe? Kwa nini usingemfundisha mwenyewe ukampeleka shule ili iweje? Ewe ndugu yangu katika imani, ewe mzazi, na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujaribu kumwogopa Mwenyezi Mungu na ujue msafara wa elimu, hakuna elimu inayopatikana kwa wepesi. Masahaba radhiallahu ta'ala anhu wanatoka Madina wanakwenda Basra, wanatoka Madina wanakwenda Yemen, wanatoka Madina wanakwenda Sham, Dameshki huko Masuria, wanakwenda kutafuta hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, mwajua vile alivyokuwa akipata shida ya kupata ilmu. Sasa hakuna elimu inayopatikana wepesi. Elimu hiyo inayopatikana wepesi, baraka zake ndio kama hivi tunavyoona sasa hivi. Maofisini kumejaa watu wavivu, Unakuta subhanallah vitu vingine hata havisemwi. Lakini ndugu yangu katika imani, nakuhusia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba njia ya kutafuta elimu ni ngumu, na tuwaheshimu walimu zetu, na tuwe ni wanafunzi wenye kutii. Pale ambapo mwalimu anapokosea basi arekebishwe katika misingi ambayo ni mizuri. Kuna headmaster pale, sio lazima wewe uende ukatukane ukamwaibishe mwalimu mbele ya wanafunzi wote. Kuna mwalimu mkuu yuko pale, mfuate, bwana mwalimu mkuu, mimi nimekuja mashtaka yangu ni hivi ni hivi ni hivi, naombeni mumwite huyo mwalimu mumuulize kwa nini imekuwa hivi. Kama makosa yako kwa mwanangu, kheri wa baraka, nitakuwa nimeshajua nina haki. Lakini kama makosa yako kwa mwanafunzi, hapo tayari tena wewe hauna haki, makosa ni ya mwanafunzi, zinatakiwa zichukuliwe hatua. Ewe ndugu yangu katika imani, na kuhusia pia tena kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba wale wakina mama waliopata bahati, wale dada zangu waliopata bahati ya kuolewa na watu ambao wana maarifa katika dini, nafasi zile wasizipoteze. Mungu anasema thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha siku ya kiyama mtaulizwa kunako hizi neema. Sasa kaa na mume wako akufundishe, yani mbane mume wako akusomeshe, akuelimishe, akupangie angalau kwa siku saa moja, kwa siku masaa mawili, lakini uisome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikae tu hivi hivi. Wengine dada zetu subhanallah, pengine yule mume wake ana hamu ya kumsomesha mke wake ajue, lakini mke ni mvivu. Wakishakaa tu mara moja wakianza kusoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahma, tayari mke ameshaanza kulala, shamlalia mumewe. Haya, hapo kuna kusoma tena jamani? Kuna kusoma tena hapo tena? Yule mwanamke akishaona mwenyewe anabanwa na mume wake mpaka lazima asome, lazima asome. Ukifika ule wakati wa kusoma anaweka maharage jikoni. Naam, anaweka mwenye maharage jikoni. Akikaa mara mbili anaenda kupuliza moto, na afanya maharage yataungua, naenda kuongeza maji. Kuna kupatikana zile qawati, Yani mikato mikato kiasi kwamba ni yule mwanaume naye pia apata uvivu, halafu anaviacha. Lakini subhanallah, ukiangalia maswahaba walivyoishi, Umeona walivyokuwa wakisomeshana. Ukimwangalia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha kapata ilmu kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena ukiangalia ni katika watu waliopokea hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu katika imani, dada yangu katika imani, jaribu kumwogopa Mwenyezi Mungu na nafasi uliyokuwa nayo uitumie kwa mume wako. Na wewe mume ambaye mashallah Mwenyezi Mungu akuneemesha, wajua hata kusoma Qur'ani, basi usikae tu kaacha kumsomesha mkeo. Kaa naye mkeo, mlazimishe, mbane kabisa. Tena ikibidi wakati wa kusoma ni kusoma tu. Funga kabisa kwamba hakuna mizaha yoyote, ni kusoma ni kusoma tu. Na akikosea unaweza kumchapa bakora kumuonyesha kwamba msimamo wako ukoje, ili angalau umpatie amani uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio misingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitumia katika kuwasomesha wake zao, kuwaelimisha, kuwafafanulia mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuwabainisha rahma, ni rehma kwa ulimwengu wote. Ndugu zangu, kama haya tumeyafahamu, tuingie katika hadithi yetu ya kwanza kabisa ambayo itakayotuelimisha mambo mbalimbali kuhusiana na masala yanayohusu dini yetu. Hadithi yetu ndugu zangu katika imani inazungumzia swala ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, na ni swala ambalo linatokea kila siku takriban, pengine mtu aweze kukaa masaa 3, 4, 5 isipokuwa swala hilo pia linamtokea. Sasa wengi hawajui ilaji, tiba la swala hili, kwa sababu wamechukua kwamba ni kitu cha kawaida tu. Sasa kwa kuchukuliwa kwamba ni kitu cha kawaida, kumbe ndani yake kumekuja na makemeo makubwa sana. Lakini nilikuwa nakuomba tu kwamba kabla sijaingia katika hii hadithi, kabla sijaisoma hadithi na kufahamu asrari zake, namna zake na mambo mbalimbali yanayohusu hadithi hii, nichukue fursa pia ya kufafanulia kitu kinachoitwa an-nidaatu minas sunna. Nini maana ya sunna hapa inayokusudiwa hapa? Kwamba huu wito kutoka katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakusudia nini katika hii sunna? Ndugu yangu katika imani, sunna maana yake, yani kwa kuchukua ile haraka haraka, maana yake bahthi katika masala ya sunna ni bahthi pana pia, hatuwezi kuizungumzia sana kwa sababu sio mahala pake hapa. Mahala petu sisi ni baada ya kuifahamu hiyo sunna tujue ni maneno gani ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyazungumza kwa ajili ya umma wake, na yale aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya maneno yake, katika maneno yake, vitendo vyake, yale ambayo aliyaona akifanyika hakuyakataza, basi hayo yote ndugu zangu yanaitwa ni sunna. As-sunna, sunna manake ma thabata anin nabii, ni yale yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min aqwalihi, kutokana na kauli zake, wa af'alihi, na vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanya katika maneno yake, vitendo vyake, umeona, wa takririhi, na yale ambayo Mtume aliyaona watu wakiyafanya zama zake halafu hakuyakataza. Yani nakusudia kwamba kuna vitu ambavyo vilitendeka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvikataza. Mfano kama yale ambayo Mtume aliyaona yakitendeka hakuyakataza ni kama vile hadithi ambayo maswahaba wanasema kunna na'zil wal Qur'anu yanzil, kwamba tulikuwa tukifanya azil alafu na Qur'ani inateremka. Nini maana ya azil? Kiufupi ni kwamba mtu unapokuwa pengine na mtoto mchanga, umeoa na mke wako mwenyewe mna mtoto mchanga, ama hamna mtoto mchanga, pengine mama ni mgonjwa hawezi kubeba mimba, unaohofia kwamba iwapo kama utakutana naye ukafanya naye tendo la ndoa, basi inaweza kusababisha pengine mama kupata ujauzito. Sasa njia ambayo maswahaba walikuwa wakitumia katika kupanga uzazi wao, walikuwa wakitumia swala la azil, kunna na'zil wal Qur'anu yanzil, tulikuwa tunatoa maji ya uzazi nje ya sehemu ile ya nje ya tupu ya mwanamke, hali ya kuwa Qur'ani inateremka. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaweza kumtuma Jibril akaja akamwambia Mtume swalla sallam kwamba maswahaba zako wanafanya hivi na hivi na hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtuma malaika wala Jibril alayhi salam, hakumwambia Mtume kwamba maswahaba zako wanafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ikawa swala lile kama vile likachukua hukumu ya iqrar.
Na hapa katika hii hadithi pia kuna taaluma hasa katika masala ya kupanga uzazi, kwamba wanachuoni wanachukua neno la azil ni moja katika njia muhimu sana za kupanga uzazi, lakini usifanye wewe mwanaume mpaka mkubaliane na mama watoto wako, kipenzi chako mwenyewe, mashallah tabarakallah. Usifanye bila kufanya hivyo. Kaeni kikao saa 8 za usiku, saa 9 usiku, mwamshe mama watoto wako, mwambie mama watoto wangu bwana, kulingana na hali ilivyo iko hivi iko hivi, unaonaje tufanye hivyo? Sasa yule mama watoto mwenyewe ndo anatoa takariri pale, mimi baba fulani, maanake ndugu yangu shekhe wangu Sheikh Muhina anapenda kusema mamake Sheghele au mamake wana. Mashallah, jazahullahu khairan, anatufaidisha sana katika ile redio Imani yetu iliyoko katika mji wa Morogoro. Mwenyezi Mungu aipe uimara, Mwenyezi Mungu aipe nguvu na TV yetu, TV Imani, pamoja na TV yetu hii TV Africa ambayo inaiangazia Afrika yote. Wale wanaozungumza Kihausa wanapata TV Afrika kama kawaida, wanaozungumza Kiswahili mashallah tabarakallah tunapata darasa zetu kama kawaida. Wale wanaozungumza Kihebeshi pale Ethiopia wanapata maalumati, wale wanaozungumza ndani ya Mogadisho pia wanapata ile vipindi vyao vya dini vya kimogadisho Mogadisho. Muona hii ni neema ndugu zangu, dhalika fadlullah, hiyo ni fadla, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Jamani, ni neema hii ambayo tuliopewa, Mwenyezi Mungu akatupendelea sisi tupewe. Ni wewe sasa ukiweka Channel 5 kuangalia disco na muziki utatahamal masuhulia wewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwite mama watoto saa 8 za usiku, mwambie bwana tumeona hivi hivi hivi. Usimwite mchana bwana, mchana ni wakati wa mishemishe, sio wakati mzuri wa kuzungumza mambo yanayohusu family. Kwa hiyo baada ya hapo mwambie bwana, mimi naona tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo mkishakubaliana pale, wote mmekubaliana, khalas, haya mnatekeleza swala letu, swala lenu jaiz, wala halina tatizo. Kwa hiyo hiyo inaitwa, imechukuliwa pia katika takriri. Pia kuliwa kenge wanamuita mburu kenge. Umeona, wanaitwa katika Kiarabu wanaitwa dhab. Ameliwa katika meza ya Mtume, Mtume anaangalia lakini hakuweza kula, alikataa, asema mimi nafsi yangu mimi haikubali kutumia kitu kama hicho. Hiyo pia inachukuliwa katika takariri. Kwa hiyo sunna ndo ni kitu ambacho kimekusanya vitu vingi, maneno ya Mwenyezi, maneno ya Mtume, vitendo vyake Mtume na yale aliyokiri katika maisha yake sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika vipindi vinavyokuja tunaingia sasa katika hadithi yenyewe ya kwanza kabisa ambayo itakuja kutupa mwangaza wa an-nidaat minas sunna. Usibanduke katika TV yako ndugu yangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani, atupe taufiki ya kufuata matendo mema, atupe kila chenye ubora katika maisha yetu ya kila siku, na aende akatulipe pepo siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.